Haiwezi kufanya mambo haya matano yaliyowahi kufanywa na Simba. Ni muhimu sana kujua kwamba Yanga hata ifanyeje haiwezi kufanya mambo haya matano yaliyowahi kufanywa na Simba. Na ni vyema zaidi kujua kwamba haya ni mambo makubwa ambayo Yanga haiwezi kuyafanya kutokana na Simba ni Simba au ni klabu ambayo ni kubwa kwa bara la Afrika. Kwa hiyo kuna mambo matano ambayo Yanga haiwezi kuyafanya ili hali Simba isha kuyafanya. Jambo la kwanza, kuwatoa wachezaji au kuwauza wachezaji katika ligi ya England au ligi ya Uingereza. Yanga haiwezi kufanya hicho kitu, lakini Simba ishawahi kufanya hilo jambo. Na pia jambo la pili ni jambo la kuifunga au kufunga timu ya Uarabuni. Hili ni jambo ambalo Yanga haiwezi kuifanya na pia ni jambo ambalo ni gumu kwa Yanga, lakini Simba ishakuifanya na pia ni jambo la kawaida na ni jambo ambalo kwa Simba ni jambo ambalo linawezekana kwa 100%, lakini Yanga haiwezi kufanya. Na pia jambo la tatu ni jambo la mashabiki kuweza kujitoa moja kwa moja kwenda kusafiri kuisapoti klabu yao. Hili ni mojawapo ya jambo ambalo Yanga haiwezi kuifanya kwa sababu mashabiki wao kila siku wanalia, oh, hatuna hela, lakini Simba mashabiki wake huwa wako tayari kutoa pesa ili waweze kwenda kushabikia klabu ya Simba, na pia wanakuwa wanajua kwamba matokeo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo hii ndio inakuwa ni sababu mojawapo ambayo inafanya Simba iweze kufanya hili jambo, lakini Yanga haiwezi kufanya hilo jambo. Na pia jambo la nne ambalo Yanga haiwezi kuifanya ni kuifunga timu, yani kufunga Waarabu, kuwafunga Waarabu pale wanaporudiana. Ni jambo ambalo Yanga haijawahi kufanya, lakini Simba tumeona juzi imeweza kurudisha, imefungwa nyumbani, lakini baada ya kwenda kwao wameweza kuwabutua na umepiga tena umeongeza. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa Simba, lakini Yanga haiwezi katu katu kuweza kufanya hilo jambo. Na pia jambo la mwisho ambalo Yanga haiwezi kuifanya ni swala la kuwa na msemaji ambaye anaweza kuongea mambo ambayo yanaweza katokea hapo baadaye, kwa sababu tunajua kwamba Simba ina msemaji ambaye anachokizungumza tunaona kabisa matokeo yanakuwa yale yale, kwa sababu kama unataka kuamini kile ambacho nakisema, tumeona kwamba baada ya kufungwa kwa Simba yule msemaji aliweza kuzungumza kwamba msio mna shaka tutarudisha na pia tutaongeza goli lingine, iwe penalty au tutaongeza, na ni kile kile ambacho kiweza kutokea. Kwa hiyo ni mojawapo ya jambo ambalo Yanga haiwezi kufanya kwa sababu lina wasemaji ambao hawafanani au hafanani na huyu wa Simba. Kwa hiyo haya ndio mambo matano ambayo kamwe Yanga haiwezi kuyafanya ukilinganisha na Simba ambayo ishakuyafanya. Na kama unahitaji kuweza kutazama mambo ambayo yanahusiana na Yanga na Simba, hakikisha unanifollow katika peji hii iweze kujifunza kiundani zaidi mambo ambayo yanahusiana na Simba na Yanga. Asante, naitwa Isaac.